Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Mimi naitwa Miss D. Leo niko na mzee wa zandani kabisa, Ricardo Momo. Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Mzima?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Niko salama kabisa.
Kabisa.
Nafurahi kukuona.
Na mimi pia nimefurahi kukuona.
Okay, kwanza nataka kujua jina la Ricardo Momo lilipatikana wapi? Yaani Ricardo Momo.
Ya hili jina langu la kitambo sana hili. Nakumbuka lilipatikana mwaka 2005. Unajua mimi nilibahatika kuwa napenda kucheza mpira. Kwa hiyo ukisema nilicheza mpira maana yake kwa level kubwa. Yaani nilibahatika kuwa napenda kucheza mpira. Kwa hiyo na nilikuwa mfuasi mkubwa wa kufuatilia sana mipira. Kwa hiyo nikawa na majina yangu mengi mengi tu ninayo kipindi hicho. Lakini nakumbuka mwaka 2005 hivi kuna mchezaji mmoja wa Liverpool alikuwa anaitwa Mamadou. Aitwa Mamadou Sissoko. Kwa wakamfupisha wakamwita Momo Sissoko. Kwa mimi jina langu lilikuwa naitwa Muhammad. Kwa watu wengi walikuwa wananiita tu Momo. Momo, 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 Momo. 2006 na 7 sikosei, na hii na 5 ile. Nilivutiwa sana na uchezaji wa Ricardo Kaka. Jinsi alivyokuwa anacheza vile namba 10 yake, attacking yake, na mimi nilikuwa ndo position zangu hizo. Kwa hiyo nikapenda jina la Ricardo Kaka. Kwa hiyo nikaona mimi hii Momo ina maneno takriban kama 4. Na ile Kaka nayo ina maneno 4. Kwa hiyo nikaitoa ile Kaka, nikaichukua Ricardo, nikapachika Momo pale. Kwa hiyo ikawa Ricardo Momo. Kwa zamani mara nyingi kuna ile kuitwa na kujitunga mwenyewe jina. Kwa kama jamani, kwanza leo mkiniona kenkienda maskani, jina langu naitwa Ricardo Momo. Ricardo, kuna bwana mmoja anaitwa Mazanda, huyo kimpa tu akupigie promotion. Siku moja ndio jina lako limeiti. Kama Mazanda bana, kwanza leo naitwa Ricardo Momo. Basi keki niona Ricardo Momo na mimi oyo Ricardo, basi ndio jina likatapakaa likaondoka hivyo. Likaenda mpaka sasa hivi limekuwa maarufu alhamdulillah. Lakini chanzo ndio hicho.
Watu wengi sana wamekujulia kwenye michezo. Nataka kujua safari yako ya maisha, yani background yako ilikuwaje mpaka kufikia hapa ambapo leo umefika.
Safari unajua mara nyingi wa Tanzania hakuna Mtanzania ambaye anayefanya kazi ambayo alidhamiria. Dhamira inakuwa ni hiki, lakini maisha yanakufanya ukafanya kitu kingine. Na tulio wengi sasa, asilimia kubwa sana wengi tuko hivyo. Mimi kwa dhamira yangu hasa katika maisha yangu hasa nilikuwa napenda sana kuwa mchezaji mpira. Nilikuwa napenda sana kucheza mpira na naupenda sana mpira. Lakini kwa bahati mbaya sikubahatika kucheza huo mpira. Sasa unapotoka kwenye familia ya kimaskini inakuwa kuna nyakati hususan unapomaliza masomo, familia haikutazami katika jicho la huruma tena, inakuangalia katika jicho kwamba tunafanyaje. Sasa na wewe unakuwa, na ukishakuwa pia kumbuka kile kitu chako kinakuwa, kuna matamanio pia, kutamani watoto wa kike, kutamani vitu vizuri, sometimes uwe na simu, naye uwe na kwako, sio bwana, uvae vizuri. Sasa vile inahitaji uwe na fedha. Sasa mpira zamani ilikuwa unakwenda unatumia muda mrefu pasipo kuona future yako ya kimaisha. Na huku nyumbani saa nyingine labda ulikuwa unalala na bibi ama dada zako sababu si mdogo. Ukishakuwa mtu mzima tena uwezo huo huna. Inabidi tena uhame vyumba leo uende kwa mshikaji huyu, kesho kwa mshikaji huyu, unanifahamu vizuri. La sivyo uwe mbishi. Ila sasa kwa bahati nzuri sisi tulibahatika kuwa na vyumba viwili. Kwa chumba cha wadada na chumba cha bibi yetu sisi. Bibi yetu yeye mume wake alifariki muda mrefu. Kwa hiyo ikabidi sisi tukawa tunajihifadhi kwa Bimdashi huko kidogo at least. Ile kana saidia saidia. Kwa sasa ile maisha yanakaa, unaamka asubuhi unawaza vitu vingi nini. Unacheza mpira kweli, lakini sasa ukirudi mpira wenyewe hakupi chochote, huoni future yote, njia ngumu. Basi ikatulazimu tuingie katika majukumu mengine ya kibinadamu. Kwa kutafuta tena kazi. Na sasa kwa bahati mbaya ukishapata kazi, talent unakuwa huiheshimu tena, kwa sababu kazi inakufanya sasa kuna maisha at least uwe unayaishi. Afu huku talent utaifanya tu kama moja ya ku pass time tu, au wenyewe tunaita vijana tunaita kupasha manii moto. Shamba mzuri madi tupashe manii moto ili at least akija bibie naye uwe shosho. Yes. Haiwi tena kama mwanzo ile future ya ku. Kwa hiyo ikaenda hivyo, tukafanya kazi. Fanya kazi. Sasa kwa bahati nzuri Ndio hivyo, wakati tulivyokuwa wadogo tena huko na Diamond Platnumz naye alikuwa na future zake na malengo yake ya kimuziki, sisi ya kimpira. Kwa njia mwenzetu akabahatika yeye kwenye muziki akafanikiwa. Sisi kwenye maisha yetu ya mpira hatukufanikiwa, tukafanya shughuli zingine. Tukawa mafundi aluminium, mimi fundi aluminium mzuri sana. Shona bwana. Baada ya hapo tukatoka nikafanya kazi usema kuna kampuni moja inaitwa Ocean Central, kanipa nifahamu, ilisimamia sana, ilikuwa sana mdhamini wa Miss Tanzania kipindi cha miaka kuanzia 2003 na 4 na 5. Alafu baada ya hapo nikaenda kufanya kazi na nimeuza mishikaki, nimefanya mambo mengi sana ya hatari hatari mengine ya kufanya, unajua ile mradi mtu upate riziki ya kula. Basi ikafika pindi na nyakati, wakati mwenzetu huku yeye mambo yake yashamfungukia, nafikiri 2014, basi Mungu akasema basi itabidi muwe pamoja. Kwa pamoja sasa pale uzuri wa Diamond Platnumz, ukiwa Platnumz hakai na mtu karibu kwa urafiki tu kipumbavu pumbavu, hakai na mtu asiyekuwa na faida. Platnumz ukikaa naye lazima una faida, hana ushikaji wa kijinga jinga. Ukiona Platnumz anazunguka na mtu, basi kila anazunguka naye ana faida kwa upande wake, na huyo mtu ananufaika kupitia Platnumz.
Hata kwa ndugu.
Hata kwa ndugu, yani hakai na mtu pasipokuwa na faida. Anakaa na mtu kwa ajili ya faida. Yani faida ya pande hizi. Mfanyie kitu ili anufaike na wewe unufaike. Ndio iko hivyo. Atoi sadaka tu kwa sababu ndugu njoo tu karibu tuzunguke, baada hapo uchukue laki. Kwa hiyo 2014 sasa nafikiri ile ndio mimi nikaanza kuwa naye karibu zaidi, ile kuwa naye karibu katika masuala ya kishughuli zake, lakini muda mrefu tulikuwa tupo karibu kabla haja kutoka. Basi kuwa karibu pale sasa jambo kubwa kwa ananiambia yeye, tafuta kitengo. Upo bwana, tafuta kitengo hapa. Maki mimi sikae na mtu bila kitengo. Basi hivyo nakuona sasa uone, unajua mtu ulipotoka huko umetoka sehemu nyingine umekuja katika tasnia mpya. Kwa hiyo hujui uanzie wapi. Basi vyo vingi najipa mara sui mara majita sui meneja wa madansa, jipachika mara nikajika meneja kwa ajili ya safari tu. Unajua zile jipachika pachika kila at least ukikaa hivi akienda hivi akirudi huku akisafiri utapata laki, laki mbili, inakubalisha kidogo muonekano. Unajiweza kidogo kujikimu na yeye kulipa hata kujikodi kidogo at least. Hivyo imesogea sogea mpaka sasa. Lakini kuna kipindi nakumbuka alikuwa ananiambia na future ya kuwa na wasanii, kutaka kuwa na wasanii, kufungua lebo toka mwaka 2012 nakumbuka. Basi ilipofika 2014 ile ndio kwa bahati nzuri mwezi Disemba ndio akatokeaga huyu Harmonize. Alimtext Diamond kwenye WhatsApp yake, Pablo baba, mimi nataka je perform nyimbo yangu pale kwenye show yenu iko show yeye na Mzee Yusuf. Platnumz akamwambia, bwana si bwana msanii nimekupa huyo, msimamie atakuperform pale. Basi ikabidi mimi yule nikampokea yule msanii, akaja mpaka pale. Nakumbuka ilikuwa rehearsal ile mchana. Nikachukua CD yake nikamkabidhi kwa mtu akaperform show zake. Baada hapo nikaendelea naye za kumuuliza vipi bwana, sababu mimi nataka kitengo sasa. Kuna mimi nika na hamu sasa apatikane msanii mradi funguliwe lebo na mimi nipate maisha humo ndani yake. Basi kweli nikampambana vipi bwana, inakuwaje na vipi? Kuna nyimbo zingine tuma na tuma nyimbo nini fresh nini. Nilikuwa na simu yangu ningekuonesha zamani, lakini mimi sina tabia kuhifadhi vitu. Basi kweli mpaka ikafika pindi na mconnect bana, vipi hivi kwenda mpaka akafanikiwa kuja kumtoa. Kwa hiyo sasa si kama kuja kumtoa sasa ilikuwa 2015 tarehe 25
Au kwa hiyo Harmonize 2012 alikuwa okay.
ayupo, na 14 Disemba ndo, na 14 Disemba ndo alianza kupata mawasiliano na sisi. Na 15 mwezi wa 10 tarehe 25 nakumbuka ndio kipindi hicho kampeni hizo za hayati Magufuli na anawania kwenda kwa rais, ndio akatolewa. Sasa before hajatolewa akabidi aambiwe bana, kwa kuwa huyu mtu alikupambania, huyu mtu katoka mbali na wewe, huyu ndo atakuwa kiongozi wako atakaye kusimamia. Kwa ndio safari yangu sasa mimi ikaanzia hapo sasa kuingia katika masuala ya music, atakusimamia. Sasa unajua mtu kisha kwa mgeni, msanii mgeni na yeye mgeni. Kwa bahati nzuri nakumbuka viongozi wangu waliniconnect na watu wengi maarufu, maproducer, wasanii, watangazaji, Na mimi namshukuru Mungu, mimi niko faster, unajua mimi ukinipa mtu hata saizi hapo sekunde tu na kuzoea hapo hapo. Basi kanisaidia mimi ile, na sio mnafiki, mimi mpaka sasa hivi mimi na namba za mapresenter wengi Tanzania na namba za radio zote Tanzania unavyoona hapa, na email zao zote ninazo mimi. Yaani mimi nyimbo kutoka saizi na uwezo mimi nyimbo saizi yako tu ningechukua hapa nikaitia tu tap pop, Tanzania nzima imefika kwenye media zote. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi ikaenda hivyo kwenda sasa, lakini mwisho wa siku kujua mwanadamu hauachi kujitafuta. Unaweza kufanya kitu kwa dharura tu, sio kwa passion yako ile. Basi ikaenda ikaenda mpaka tukaja kuja kufungua media hapa. Kufungua media ikatokea kipindi cha michezo, wakasema bana, sasa uzuri wakati hivi vipindi vinatokea vya michezo, tukua kabla ya kuwawaza wale watangazaji wakubwa, tulikuwa tunawaza wafanya tu vijana wengine. Kwa kuna segment zetu tulikuwa tunazipanga zile. Mimi ndo nikaipendekeza hii segment ya Mzee wa Kudere bana, kuna segment fulani, sababu nilikuwa naishi maisha haya yani ile unajua unafiki nafiki, unajua ile makelele makelele, unajua ile nilikuwa naishi. Akasema hii nzuri, haina shida hii. Kwa hata hivyo kuja ile magwiji wakasema bwana, kuna segment yetu sisi tumeipenda hapa, inabidi iwepo. Akasema haina shida. Na hata ifanya kabisa, huyu anaweza kufanya. Mwanzo ilikuwa ngumu wenyewe, anaona ataweza kweli huyu. Akasema ama alizaliwa naye anayejua. Basi ikatokea, basi ndio mpaka leo unavyoona Mwenyezi Mungu amejalia watu wananifahamu kwa kupitia asilimia kubwa. Kuna wachache wananifahamu kwa masuala ya music, lakini sasa hivi asilimia kubwa imeniongezea fan base kubwa kufahamika na Watanzania. Mzee wa Kudere Sports Arena. Basi ndio safari yangu ikafikia hapo.
Okay, kwenye maisha kuna kila mtu anakuwa anapitia changamoto. Nataka kujua changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo ni ngumu sana kuisahau kwenye maisha yako.
Mimi bwana, kwa bahati mbaya mimi niko tofauti sana. Mimi bwana, yani sina tabia ya kuhifadhi vitu.
Okay.
Sasa mimi naamini, kwa hiyo sisi tumesoma sana sana dini. Sasa ukilelewa katika mazingira ya imani, imani sometimes kuna mambo na kufanya unapuuza kwa kuamini ni kadari. Sasa yani kuamini mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa mipango huwezi kuichukia kwenye maisha yako. Mipango inatakiwa uifaulu. Kwa hiyo ukifaulu basi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Usipo ukifeli basi utaomba msamaha Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwa mimi siku ila sana sana tu kuna moment za kimapenzi ndo watu wengi huwa zinatuingia. Sisahau tu kumaanisha kutoka kwa miguu kutoka Vingunguti mpaka Kariakoo huku nalia.
Kisa mapenzi.
Hiyo ndo sisahau hiyo.
Lakini pia umesema ulikuwa karibu na Diamond tangu 2012 na vitu kama hivyo. Ulitegemea kumuona Diamond kwenye ukubwa huu ambao sasa hivi yupo?
Nitegemea kwa sababu mimi nakumbuka, unajua uzuri mimi muziki wa Kitanzania nilikuwa naufuatilia. Yaani nilikuwa naufuatilia. Nakumbuka kuna siku moja alikuja yuko mwaka 2005 si na 6 kitu kama hicho. Kwa sababu muda mrefu naweza kumfahamu toka mwaka 99 huko. Akaambia mimi naimba au naimba. Kweli akana anaia. Sasa anajua akikimbia hivi ni mtu mwenye ladha. Mama na ladha. Sasa mimi kama lakini unajua kuandika. Sasa mimi ni mtu ambaye msanii huwa simpimi kwenye kuimba tu. Kwa sababu hata mimi kuimba naweza. Ila kazi msanii kubwa ya msanii ni kuandaa project ikatimia mpaka anaisikia akaielewa. Hiyo ndio kazi kubwa ya msanii. Ndio mtu hapa anaitwa msanii. La sivyo kuna waimbaji tupo wengi. Mimi naweza kuimba, kuniandikia nyimbo hapo naimba. Nikamwambia kuimba ndio wangu, kila mtu anaweza kuimba. Unaweza kuandika. Sasa kuna siku kuna tukio lilimtokea, ile tukio lilo akaniandikia wimbo. Afa akaniimbia katika melody nzuri. Nikamwambia mdogo, nikamwambia mwanangu, siku ukija kutoka wewe muziki wa kibongo utaburuza sana. Hiyo nilimwambia hiyo. Kwamba siku ukija kutoka muziki huu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wasanii wengi wa Kitanzania ni masikiliza, sio waandishi wazuri. Yaani wengi wanaimba tu, sio waandishi. Na hata akiandika wazingatii. Yaani hawafanyi kazi yao katika ubora. Anafanya tu maji sababu kisha kwa msanii anafanya maji tu liende shughuli imeisha. Ushafahamu mzuri? Lakini kwa jinsi ilivyokuwa namuona future yake, malengo yake, plani zake, yaani yeye muziki hakufanya kuwa ni sehemu ajulikane apate wanawake. Aliufanya ni sehemu ya kuja kumbadilisha maisha yake.
Sasa katika dini unaambiwa innamal a'malu binniyat, yani kila mtu atalipwa kutokana na kile ambacho kwenye moyo wake alipo. Kwa muziki alifanya ni yeye kwamba mimi huu muziki ndio kubadilisha maisha yangu, kunitoa kwenye umaskini. Sasa mtu akiwaza jambo kubwa kama hilo, Mungu anakupa. Hajawahi kufikiria kwamba aimbe ajulikane. Kwa kile tu niona huyu mtu akija kutoka watawe. Na kweli na mpaka leo ukimwangalia anaishi humo. Yaani hafanyi muziki kwa ajili ya labda ajulikane, kwa sababu kushajulikana tayari. Ingekuwa lengo ni kujulikana, siku nyingi kishaisha njiani. Lakini anafanya muziki kumbadilisha maisha yake, kumtoa kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Sasa umaskini ulivyo, mara nyingi hata Bakhresa mwenyewe ukimwangalia bado anaamini ni maskini. Unaona mzuri? Yes. Sasa ile kuamini bado ni maskini ndio inazidi kufanya wewe uwe na nguvu zaidi ya kufanya kazi, uzidi kufanikiwa. Kwa hiyo kila unavyozidi kuona wewe mimi bado, kumbe ndio unapozidi kuingiza zaidi. Ndio mpaka leo namuona anaishi katika maisha yale. Yes.
Tukirudi kwenye swala la mapenzi, umesema uliwahi kutoka Vingunguti mpaka Magomeni. Ni Malaika au ulikuwa mtu mwingine kabla ya Malaika?
Malaika sasa, Malaika hapa simfahamu. Hapo sio Malaika, hao wengine huko wajitafuta tena huko, wengine huko. Vibinti vingine huko. Nyuma sana hiyo toka mwaka 2000 na ngapi hiyo?
Okay.
Mwaka 2005 huko Malaika atokea wapi?
Tukiongelea kwenye Wasafi Festival, ni moja kati ya watu ambao wamezunguka kwenye mikoa zaidi ya yote. Utofauti wa Wasafi Festival mwaka huu na miaka iliyopita, ukiwa kama Ricardo Momo, utofauti wake umeonekana wapi?
Na kwenye stage cha kwanza, stage ilikuwa si mchezo, ni tofauti na stage za zilizopita. Hiyo ndio cha kwanza kikubwa, na uitikio wa watu, yani baina ya promotion, maana yake ilikuwa ni wiki kwa wiki. Unajua kumshawishi mtu na shilingi 10,000 yake ndani ya wiki moja si jambo dogo. Na ndio maana unakuta hata wasanii wakubwa Marekani anapoandaa tour yake huwa anatangaza saa nyingine mwaka 2023 hii, saa nyingine mwezi wa kwanza anaweza kusema nina tour ya dunia, saa nyingine 2024. Yaani anakupa gap. Shamba mzuri. Kwa ile tour anaitangaza mwaka mzima. Na 2024 yenyewe sasa akasema mwezi wa 6. Kwa hiyo ikawa ni mwaka na miezi 6. Maana yake pale anamwandaa mtu kiakili, anamshawishi mtu aje atoe kiasi chake kwa ajili ya kuja kumtazama, sio kumsikiliza. Unajua kumsikiliza si mtu CD anazo. Anaingia ma YouTube kwa namuona pia, kuja kumtazama huyu ndo fulani si jambo dogo. Kwa hiyo ukiona umemshawishi mtu ndani ya wiki, nafikiri umeona uitikio wa watu jinsi walivyokuwa wengi. Ndio ni moja ya mabadiliko makubwa sana ambayo mimi niliwaona. Stage na hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana katika tasnia yote. Unaona tunaona hata timu za mpira hapa. Yaani mechi za wiki tu hizi zinapaga wakati mgumu. Shauri nzuri, eh? Yaani zinapaga wakati mgumu kwa sababu si jambo dogo kumwambia mtu shilingi 10,000 yake ambayo zingine angempa wife siku hiyo, angepewa vitu vyake mpaka kisogoni. Lakini aichukue 10,000 yake aende akupe wewe mlangoni, akae tu hivi. Tena kukaa kwenyewe sio akae chini, asimame saa nyingine kuanzia saa 1 mpaka saa 10 alfajiri, si jambo dogo. Yaani mtu hela yake mwenyewe ikampia adhabu, lakini anakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwamba ambacho mimi nilichokiona katika msimu wa na kingine hii bingwa la mtaa ya Wasafi Bet hii ilinifanya mimi nione mabadiliko makubwa, sababu ilikuwa tulipata vipaji vingi sana na tumegundua kwamba Tanzania kuna vipaji vingi sana vya mpira, isipokuwa tu namna ya kuvitafuta ndio imekuwa mtihani. Yaani hakuna management nzuri ya kinchi ya kutafuta vipaji. Yaani mpaka kipaji kitokee tu kimevumuka, watu ndio watakishadadia hapo. Yaani hakuna management nzuri. Lakini naye mimi kama teko management nzuri kwa jinsi nilichokiona kupitia Wasafi Festival, talent, vipaji vile ambavyo vipo katika football, kupitia bingwa la mtaa Wasafi Bet, basi ni jambo kubwa. Hili ndio mambo matatu ambayo nimeona makubwa kwenye festival mwaka huu.
Kwenye lebo ya Wasafi tumeona amesajiliwa Dvoice ambaye ni msanii wa Singeli. Watu wengi sana wanasema Dvoice kusajiliwa ni kama kumkata jina Dulla Makabila, yani imeonekana kama mnataka kumkomoa Dulla Makabila. Ukiwa kama mwanafamilia wa Wasafi, hii kwako imekaje?
Sasa mkomoe Dulla Makabila kwa kitu gani? Yaani usimsaidie mtu kwa sababu ya kumkomoa mtu mwingine. Yaani kwa mfano leo hii Haji Manara akitaka kuoa, maana atakuwa komoa max zake. Eti. Kwa hiyo Haji asioe sababu akiwa atakomoa kina max zake yani ambao wao nyuma aliacha. Haikuwa hivyo. WCB Wasafi ni lebo.
Na ni lebo lazima iguse kila sehemu. Shamba mzuri eh? Ukimtoa Dulla Makabila kuna imba Singeli wangapi Tanzania?
Yeye ndio anajiita King.
Sasa yeye unajua yeye ni yeye kajiita kingi, ni yeye, ni haki yake, ni mfalme kwa kile alichokiona yeye. Hatufanyi kitu kwa ajili ya kumkomoa mtu. Unajua ubaya wa Tanzania kwa hivi, jambo akifanya Diamond Platnumz, hata media nyingi sana nimeziangalia sana. Jambo akifanya Diamond Platnumz, wakiliandika, aliandika katika njia nzuri. Hata kama ni jambo zuri, lazima itafutie njia katika competition yoyote ile. Wanaamini, yani wao wanaamini kwamba Diamond akimwandika katika njia hiyo ndio labda kupata viewers wengi, yani wanachoamini hicho. Tofauti na wasanii wengine. Ni media nyingi sana hata hizi blog nyingi sana nimeziangalia. Kwa hata Diamond, wasanii wangapi wametoa wasanii hapa? Mbona hajasema kwamba ametoa wasanii kwa ajili ya kushindana na wasanii wengine? Lakini jambo akifanya Diamond Platnumz, watu wanalichukua katika njia nyingine. Leo hii useme kwamba tumemtoa D-Voice kwa sababu ya labda sijui Dulla Makabila, kuna Meja Kunta naye, kuna Mzee wa Bwax, kuna ule kuna Sholo Mwamba, hao ndio walioanza hao. Kuna ule nani ule mwingine Enagoshemeji nani ule na nani ule Enagoshemeji. Kuna Manifongo. Kuna maana kwamba ni why awe Dulla Makabila peke yake.
Kwa sababu ni mtu ambaye Diamond alikuwa naye karibu, lakini sasa hivi ukaribu wao umepotea. Ndio kitu ambacho watu wamekuwa.
Sasa hajawahi kuwa karibu, unajua kuna hajawahi kuwa karibu kibiashara. Ndio nyimbo ya Diamond na Dulla Makabila ni ipi? Nini walifanya? Ukaribu wao ni wa kawaida tu, ushikaji tu, sio kibiashara. Shamba mzuri, ni ukaribu tu wa kawaida basi. Kwa hiyo maana Diamond alivyomtoa Zuchu, alimtoa Zuchu kwa ajili ya kumwangamiza Harmonize? Hapana. Lengo ni kusaidia watu. Kwa hiyo tumeona safari hii tuingie katika kusaidia tasnia ya Singeli, si ndio? Ndio maana tukampata D-Voice. Na D-Voice alivyochukuliwa, hakuchukuliwa tu katika njia ya Singeli peke yake. Kachukuliwa kuwa kama mwanamuziki, afanye muziki yote. Ndio maana kwenye albamu yake ukisikia mule kuna vanga, mule kuna mduara mule kuna mchiriku mule ukisikia mule kuna nanili, kuna Singeli mule unakuta kuna bongo flavor mule, kuna nini, kuna mpaka piano zipo mule. Kuna muziki anayote kaufanya mule ndani. Ndio maana ya kumchukua D-Voice, kuonesha watu kipaji chake, yani kwamba huyu mtu ana kipaji. Kipaji chake kinamruhusu kufanya wimbo wa aina yoyote ule. Hiyo. Lakini hajachukuliwa D-Voice au msanii wote, na achukuliwe msanii wote kwa ajili ya kushindana na watu. Labda hao wasanii wa nje ndio washindane na Wasafi. Sio Wasafi kushindana na watu wa nje. Wasafi wanafanya kazi zao. Isipokuwa sasa watu wanaichukua kazi za Wasafi ndio wanapeleka katika njia ya kiushindani na wasanii wengine. Na wasanii wengine nao kukosa akili nao wanaingia katika mtego, mwisho wa siku kinakuta kitu stress.
Ukaribu wako na Malaika sasa hivi upoje? Kwa sababu nikipitia kwenye peji ya Malaika watu wengi sana wanakumention kutokana na kile ambacho mitandaoni kinaendelea. Nataka kujua ukaribu wako na Malaika sasa hivi upoje?
Mimi sasa hivi kuna mambo nimesitisha kuyazungumza. Yaani maisha yangu ya raha zangu hayo si mambo ya mitandao sasa hivi ni vitu vingine, vitu vinavyohusu mitandaoni. Ndio sasa hivi ushaona siku moja mimi kwenye page yangu nikampost labda nikapost familia yangu. Si posti watoto wangu wala chochote kile ambacho kinahusu cha familia yangu si posti.
Lakini mnawasiliana.
Na posti mambo yangu tu ya kazi, full stop. Sasa mtu simezaa naye, kwa nini sasa naye sasa?
Lakini pia nikizungumzia issue ya Hamisa, Diamond alienda Rwanda, alionekana watoto wake wote ukiachana tu na mtoto wa Hamisa. Maneno mengi sana alikuwa amezungumza. Najua ni mwanafamilia wa Wasafi lakini pia ni mtu wa karibu na Diamond. Hii kwako imekaje? Yaani kuzungumziwa kwamba mtoto sio wa Diamond na vitu kama hivyo, comments ilikuwa nyingi. Nataka nione maoni yako kupitia ile ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa hayo kuna mambo yanaruhusiwa kuzungumza ikiwa labda mhusika hayupo. Sio shamba mzuri, yani labda mhusika labda hayupo katika ulimwengu, ndio unaweza ukazungumzia mambo yake, kwa sababu yatakuja bana, kuna mtoto hivi na hivi na hivi, mbona hapati huduma hizi? Kwa atakuhusu wewe, utasema bana, okay, kuna mambo labda tunafanya hivi tutananiliu. Hayo ni mambo ya wazazi, yani baba na ule mama, ndio nafahamu. Kuna mambo mengine najua haupaswi kuingia wewe mtu ambaye wakati, sababu watu wanapokuwa wamekaa hawana nguo, si ndio? Ni siri yao wenyewe wawili. Sasa wewe ukashadadie mambo ya watu ambao walokaa na nguo, Huyu ni naitwa yani kama mimi mwanaume unavuka stage tena unakuwa sio tena sio mwanaume. Ndio nzuri, yani yeye tena inabidi una fungu uwepo. Watu wanakutoka katika fungu la wanaume, mimi mwanaume. Na mimi nafahamu yule mtoto wa kike na yule mtoto wa kiume wamekutana wenyewe kwenye faragha zao wakapata hicho kilichopatikana. Sasa hayo yanaendelea ni siri yao wenyewe wahusika. Wao ndo wanafahamu. Mume anafahamu mwenyewe ya moyoni na mke anafahamu mwenyewe ya moyoni. Sisi kwa hiyo ule kutokuonekana kuonekana sifahamu wenyewe imekuwa. Mimi kwa bahati nzuri kwamba mimi siishi na Diamond. Mimi nakaa kwangu na yeye anakaa kwake. Mimi na Diamond tukikutana mara nyingi tutakutana katika masuala ya kikazi asilimia kubwa, na masuala ya kifamilia kuhusu mambo mengine, labda mfano kuna mashughuli yametokea, sio kukaa kudiscuss hiki vipi, huyu vipi, hiyo mimi uwezo huo sina. Sawa mzuri. Kwa hiyo hiyo kwenda Rwanda sio na watoto fulani, hiyo ni mapenzi yake mwenyewe, anafahamu mwenyewe. Na hiyo ipo. Kwa nafikiri lazima kila baba anaweza akatembea na watoto wake wote. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Kila mtoto ana nafasi yake. Mfano ukiangalia hata katika nyimbo za Diamond Platnumz, mtoto ambaye anaongoza kutajwa mara nyingi si nani Tiffah. Kwani NJ hayupo au wengine hawapo? Mbona hajawataja? Ni mapenzi tu, yani mapenzi na timing kwa nyakati hizo. Kwa hiyo tegemea kwa timing ile ili nini kilitokea, mwenyewe akaamua kufanya vile. Ushafahamu mzuri. Na yani huwezi kulazimisha kwa sababu hata mimi, hata unavyoona mama zetu hawa, bibi zetu, anaweza kana wajukuu 10, yeye ana mjukuu mmoja huyo. Akaa ni kipenzi chake. Nafikiri unajua kwa bahati mbaya kuna watu wengi sasa hivi hajaiji kuishi maisha yale ya koo. Yaani sasa hivi watu wengi wanaishi maisha ya kizungu, baba mama na watoto wake wamefungiwa ndani, shughuli maisha. Sisi tulibahatika kuishi maisha ya koo, yaani mama mdogo, shangazi, nyumba moja mnakaa humo ndani. Kwa bibi anakuwa na anawajukua mama mdogo, baba wa mjomba nani, wajukuu zake zaidi ya 20 anakuwa ndani. Lakini katika wajukuu 20 kuna mjukuu wa mtoto mmoja wake anakuwa anampenda. Pengine sangine wote asiwekee chakula, akamwekea chakula huyo tu kwa ni mapenzi tu ilivyo. Mimi nishakuwa na nyanya wangu, make baba yangu bibi yake. Kwa akawa na sababu baba yangu bibi yake. Kwa kuna babangu mdogo naye anakuwa ni bibi yake. Tuko tunalala chumba kimoja. Mimi baba mdogo na huyo nyanya yetu. Mimi ni mdogo, babangu mdogo ni mkubwa. Lakini nifuataga nyanyangu akaniambia upange chumba, ani mimi nikapange chumba. Afu yule baba mdogo yule ambaye ni mtu mzima, kwa sababu anampenda mwanae, sio kukasirika, kwa sababu moyo wa mtu hauwezi kuchagua ampende mtu fulani, mtu na choice yake. Akasema upange chumba, nikana nyanya, nikapanga chumba mimi na mwacha ile njemba limekaa hapa. Umeona maisha yalivyo. Kwa hiyo iko hivyo, kwa hiyo mzazi hawezi kumpangia, ni timing tu na nyakati. Sasa ubaya ndio hivyo nilivyosema. Ubaya sisi wa Tanzania tunapenda kupublish mambo yani kwa maslahi yetu. Wengine anafanya hivyo kwa maslahi yake, mwingine apate matangazo, mwingine nini. Sasa kama mzazi unakuwa unachukua yale na wewe unayavaa, unaweza ukapoteza timing ya, yani unaweza ukapoteza zingine, yani ukapoteza si kitu gani niseme labda, yani heshima yako au kitu kama hicho. Kwa kuna mambo ya mtandaoni unatakiwa yaache, afu kuna mambo ya kifamilia, hiyo ni siri ya familia. Sio kile unachoona mtandaoni ukichukua, kuna ya faragha na kuna ya dhahiri. Kwa dhahiri wakisema wewe mshenzi, basi wacha waseme mshenzi. Madhari ya siri watu wanajua kama ni mtu mwema, basi usitaki kulazimisha kama mimi sio mshenzi, mimi mwema. Watu ndio shaamini hivyo, basi watu wabaki waamini hivyo.
Tukimalizia swali la mwisho, nataka kujua vitu gani ambavyo ukimfanyia Diamond huwa na hasira sana, yani ni mtu ambaye anakasirika, kitu ambacho unaweza kukifanya yeye kikamletea hasira.
Mazoea. Mazoea. Unajua kuna nyakati mtu hata kama labda mfano ni mtu labda alikuwa mdogo kwako au umecheza naye, si ndio, mnafahamiana, mshafanya mambo mengi mshafanya. Kuna hatua akishafika tu, si ndio? Kuna hatua akifika tu, hapo unatakiwa uache tena mazoea. Unatakiwa respect, uheshimu kwamba huyu amenizidi. Sasa watu wengi tu tunafeli hapo. Hatuamini kuzidiwa. Tunaamini kila mtu tunamweza. Na ndio maana unakuta Platnumz mpaka leo watu tu ukiachana na udugu mpaka leo tupo naye muda mrefu, tunakaa naye, tunacheka naye, tupo naye karibu. Sababu Platnumz hakusogeza karibu kama huna adabu. Shamba mzuri. Sio kama sio lazima labda uwe mdogo au uwe mkubwa.
ukiwa mkubwa ndio umevunja adabu. Yaani lazima uwe na adabu ile ya kuheshimu na kujua mipaka kwamba wewe sasa hivi ni mazoea, ndio kitu ambacho namshukuru Mungu. Mfano kama mimi Platnumz nikaongea naye au nikaona naye katika sura nne tofauti, nikaona naye katika sura hizi nne. Sura ya bosi, naheshimu hilo. Yes. Sura ya familia, sura ya udogo, sura ya ukaka. Unaingia humo. Sura ya ushikaji tano, sura ya ushikaji. Kuna muda unakuwa kama mshikaji tu. Kuna muda mnazungumza like brother, bwana, kama kaka unazungumza. Kuna muda yeye anaweza akaja akaongea naye kama bosi. Si ndio? Na vyote unavyotakiwa uviweke katika mafungu yake uvipokee hivyo vizuri. Ndio maana mpaka leo hii watu tunadumu sehemu kama hizi. Sawa? Watu wengine watasema wewe nini bwana, asingekuwepo yeye ungekuwepo wapi? Hakuna mwanadamu asiyefanikiwa pasipokuwa na mtu. Ndio Mungu amesema manjali min kulli shay'in sababa. Amejalia kila kitu kuwa na sababu. Yaani hata Mungu ili akupe, hakuna mtu yote ambaye leo hii hapa. Huyo bali sasa mwenye tajiri, lakini anategemea shimia zetu. Anategemea jero ya mtu fulani ambaye maskini tu, hii ndio tajiri. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo wanadamu tunategemeana. Yaani hakuna anayesimama kwa nguvu zake, hakuna dunia hii. Hata mwenyewe mpaka kusimama hapa kupitia watu. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo hivyo vitu usiogope, yani wewe kama unaye ndugu yako lete shobo mpaka unapopitiliza lete shobo. Isipokuwa tu usitake, kuna vitu viwili. Usitegemee kuishi katika maisha yake, bali pambana kupitia njia yake. Umeelewa vizuri? Yaani yeye maarufu, tajiri, ana miundombinu zake, pambana. Ndio leo tunaamka asubuhi, tunafanya kazi hapa, tunatangaza hapa, maana tunapambana kupitia njia yake yeye. Lakini yeye kuna siku moja nimekamata Rolls Royce lile au sijui nini hizo zingine zile nimekamata na mimi nimelisukuma, nimepost hii yale za maisha yake yale. Sio mimi leo nimeamka asubuhi kwake pale, good morning jamani. Mimi na kama gomeni na maisha yangu. Ila napambana kupitia njia yake yeye, ndio sababu. Yaani Mungu anasema bana, ile riziki yako utapata kupitia huyu. Ndio naamka asubuhi, natangaza, unakwenda kwa festival huko, unazunguka huko, yote upate riziki kupitia katika njia yake yeye. Yes.
Asante sana. Bwana huyu alikuwa Ricardo Momo. Nadhani umesikia mambo mengi sana amezungumza, background ya maisha yake, lakini pia amezungumza ukaribu wake na Diamond mpaka akawa msemaji, mchambuzi wa kipindi cha Sport Arena. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.